Pesa mnakusanya, mnatumia mfumo wa elektroniki na mapato yameongezeka.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Bilinith Mahenge ametoa agizo hilo baada ya kupata taarifa kutoka kwa mamlaka ya maji safi na taka SOWASA na kubaini madeni makubwa katika taasisi ya serikali, hali inayopelekea kushindwa kuendesha shughuli za usambazaji maji katika manispaa hiyo.
Lakini huduma ya maji watu wanatumia hawalipi, wala hamuweki kwenye ratiba, kwenye umuhimu kwamba lazima nilipe, yani kama kitu ambacho kinakulazimu kwa kwenye ratiba zako hamjaweka. Kwa sababu ungekuwa mnaweka huwezi kufikia milioni 276. Maana wanakuja kwa mkuu wa mkoa tusaidie haya madeni. Kwenye serikali huku ndio tunabembelezana sasa, ambayo sio nzuri, tunajua sisi wenyewe kiuchumi.
Kwa upande wa mwenyekiti wa bodi ya maji safi na maji taka mkoa wa Ruvuma SOWASA Dr. Ansel Mtalimo amesema endapo taasisi hizo zingelipa madeni hayo ingewezesha mamlaka hiyo kusambaza maji katika maeneo yote yanayozunguka manispaa hiyo.
Mtandao wa maji katika mji huu unakava tu asilimia 58 ya mji. Kwa hiyo maeneo mengi ni kwamba hayana maji. Sasa ili tuweze kupata uwezo wa kuweza kutawanya maji kwa wananchi kwenye sehemu iliyobaki, ni kwamba ni pamoja basi na pesa kama hizi zitusaidie katika kuweza kupeleka mtandao kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo tumeona kwamba kabla hatujakata basi tuende tuweze kuunganishwa na serikali ya mkoa ambayo mkuu wa mkoa ndio mhimili wa mkoa huu, ili kusudi aweze kujua kwamba hali yetu ikoje, lakini vile vile kwamba ni kusudio letu ni nini. Kwa hiyo hii tumeona kwamba ni njia ya kiungwana ya kuweza kuwataka hawa watu watimize wajibu wao.
Hospitali ya Rufaa ya mkoa wa Ruvuma na manispaa ya Songea zimebainishwa kuwa vinara katika madeni hayo, huku manispaa ya Songea ikipewa siku 8 kulipa deni hilo. Naitwa Nifa Hassan wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.